Karibu sana UhondoTV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Baada ya Shilole kuweza kuposti picha zikimuonesha kwamba amepigwa na kuweza kuandika ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baadhi ya watu mbalimbali wakionyesha kuguswa na tukio hilo ambalo Shilole ameweza kufanyiwa na mme wake ambaye anafahamika kwa jina la Uchebe. Naye waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na tukio hilo ambalo Shilole ameweza kufanyiwa na mme wake ambaye anaitwa Uchebe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hamis Kigwangalla ameweza kuposti picha ya Shilole ikimuonesha akiwa amepigwa na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Na kusomea ujumbe wa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amemmention official Shilole amefanya nini kinachostahili kipigo chote hiki? Hivi mwanaume ukishampiga hivi mkeo utaweza kumwambia tena na kupenda na kumuita tena hani, love, lawalawa na kadhalika? Unavyompiga hivi unakuwa umepeleka wapi upendo, huruma, ubinadamu na wanaume wako? Hakuna kosa linaloweza kuhalalisha kipigo kwa mkeo cha namna hii. Hakuna. Labda kama utuambie kwamba aliyetoa kipigo hiki ana aina mojawapo ya ugonjwa wa akili na amesahau kunywa dawa zake siku hiyo. Si vingine. Wanaume tuna wajibu wa kuwapenda, kuwahurumia na kuwahudumia wake zetu. Tutimize wajibu wetu huu, si vinginevyo. Hamis Kigwangalla ambaye ni waziri wa maliasili na utalii ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kuguswa na kile kitu ambacho Shilole ameweza kufanyiwa na mme wake ambaye anaitwa Uchebe. Shilole aliweza kuposti taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na baadhi ya watu mbalimbali walionyesha kuguswa na kile kitu ambacho Shilole alikuwa amekiposti. Hizi ni update kutokea UhondoTV. Mimi naitwa Fadhili Komba, endelea kufuatilia UhondoTV kwa habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.